Ulichukizwa wapi?
Where were you offended?
Mimi bado najifunza kupenda, kutubu dhambi na kuacha.
I still learn to love, to repent sins and forsake.
Haleluya, haleluya!
Hallelujah. Hallelujah.
Kutoka mwaka huo wa 76
From that year of 1976,
hata huko kwa dini huko tena, mimi nilikuwa naamini Yesu anaweza.
in the church, I still believed God is able.
Tangu tarehe 20 nilipopokea toba mpaka leo.
From that day I received salvation to date.
Amen, mpaka leo.
Amen. To date.
Tusomee hapo tena hapo Mathayo 11:2 mpaka 5 hapo soma.
Read for us Matthew 11, 2 to 5.
Naye Yohana aliposikia huko gerezani matendo yake Kristo, alituma wanafunzi wake kumuuliza, wewe ndiwe yule ajaye, au tumtazamie mwingine? Yesu akajibu akawaambia, nendeni mkamweleze Yohana mnayosikia na kuyaona.
Endelea.
Vipofu wanapata kuona, viwete wanakwenda, wenye ukoma wanatakaswa, viziwi wanasikia, wafu wanafufuliwa, na maskini wanahubiriwa habari njema. Naye heri awaye yote asiyechukizwa nami.
Bas.
Now when John had heard in the prison the works of Christ, he sent two of his disciples and said unto him, Art thou he that should come, or do we look for another? Jesus answered and said unto them, Go and shew John again those things which ye do hear and see. The blind receive their sight, and the lame walk, the lepers are cleansed, and the deaf hear. The dead are raised up, and the poor have the gospel preached to them. And blessed is he whosoever shall not be offended in me.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio kila mmoja aangalie, nilichukizwa wapi?
So everyone should observe, where was I offended?
Niliona ishara, kawa ukiomba unapata,
I saw signs. When you pray, you are answered.
biashara zako zaenda vizuri.
Your business is doing well.
Ulipokuwa unapenda, sikuchukizwa, una furaha, una heshima na wahubiri.
When you are loving, not being offended, you had joy, honor to the preachers.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Hata akionya unaonyeka, hata akikemea wakemeka.
When he wants you, receive the warning. When he rebukes, you take the rebuke.
Ulifika mahali ukachukizwa wapi?
You go to a point and was offended. Where was it?
Je, ni mhubiri alionya ukachukizwa?
Did a preacher warn and you were offended?
Maana umebarikiwa huku na huku na huku, sasa ukawa umevaa neno kustahili.
Because you are blessed on both, so you felt you are worthy.
Maana mtu akibarikiwa huku na huku na huku hujiona kustahili.
Because one is blessed all round, usually feels he's worthy.
Amen.
Amen.
Kule kufundishika kunaondoka, kule kusikia alikokuwa nako na kuonyeka alikokuwa nako, hata akaona baraka hii kunamuondokea.
Being teachable goes away. The receiving you used to have and the taking the warnings goes away.
Anataka hata mhubiri amsikie yeye.
He wants a preacher to listen to him.
Haleluya.
Hallelujah.
Hiyo roho iko mpaka kesho,
That spirit is there.
na ndio imepoteza baraka za wengi.
And that's what has lost many people's blessings.
Ndio mimi husema, maana wandugu akibarikiwa hawainuki kuendelea kubarikiwa
That's why I say, how comes when brothers, people are blessed, they do not keep on going up and have big companies, and they own the aeroplanes companies.
mpaka wawe na makampuni makubwa, makampuni ya ndege, angawa tujenge kanisa kubwa uwanja wetu ule.
At least we build a mega church in our field.
Haleluya. Lakini ndugu akiinuka
Hallelujah. But when a brother rises,
kusikia kuna muondokee,
the hearing goes away.
anakuwa mwepesi wa kunena.
It becomes easy to speak.
Hata akionywa anasema mtu kama mimi.
When he's warned, he says, a person like me.
Haleluya.
Hallelujah.